Nikupe kisa kimoja nimalize hotuba yangu. Katika kisa kama hichi, kuna mzazi mmoja wa kike alimzaa mtoto. Baada ya kumzaa mtoto, mtoto akawa ni kipofu jina lake, akawa ni chongo jicho lake. Akamlea, akamlea. Yule mtoto alivyoanza kwenda darasani au chuoni au madrasa, watoto wenzio wanamcheka, anasema ana jicho kama shetani. Mama akawa anamwambia mtoto wake kuwa na subira, jicho lako zuri. Mwisho mtoto anashindwa kwenda madrasa. Mama akamchukua mtoto akaenda naye mpaka kwa dokta, akamwambia dokta, naomba ili jicho langu uling'oe umwekee mtoto wangu, hilo lake bovu niwekee mimi. Operesheni ikafanyika, mama akabakia na alama kubwa na jicho bovu la mwanaye. Mtoto alipokuwa mkubwa kasoma, kaenda kusoma nje, kaoa na mwanamke wa kizungu Amerika kule. La mwanzo kabisa shukurani yake kambloki mama yake, hana mpango na mama yake, hana habari na mama yake. Mama kila akipiga simu hampati, kaombaomba michango, kapanda ndege kaenda Ulaya, hatafuti mali za mwanaye, ataka kujua tu mwanaye yuko hai. Kufika nyumba ya mtoto wake, wakatoka wajukuu zake kumwona yule mama vile alivyo, watoto wakakimbia wanapiga kelele. Baba anawauliza kulikoni, asema tumekutana na shetani mlangoni. Kufungua mlango anamuona mama yake alivyochoka, alivyozeeka, mnyonge wa matatizo. Amkumbatie mama yake, anaambia unaona ulivyokuwa na jicho baya kama shetani, unawatisha wanangu. Kilichokusababisha uje hapa Ulaya ni nini? Nitakuua we mama we, ondoka haraka sasa hivi Tanzania. Mama haamini, uchungu ukamshika pale pale, kadondoka chini, kazimia. Dereva taxi kaja pale, kambeba mama yule huku analia, akampeleka mpaka hospitalini. Alipompeleka hospitalini wakampa huduma, baadaye kazinduka, akawa na mawazo mengi. Dokta akamwambia haya mawazo atakupelekea stroke. Ambia nawezaje kupunguza mawazo? Mtoto wangu nilomzaa ndo ananifanyia hivi kweli? Tahamaka, mama akapooza, ubongo ukachanganyika na damu. Akaambiwa na dokta, sasa hali yako ni mbaya. Akaambia ni mbaya kweli, na hivi sasa dokta, mimi nishafikia sakarati mauti, anayeniua ni mwanangu. Na kuomba dokta, nipe kalamu na karatasi niandike wasaya. Hii barua moja kwa moja apelekewe kijana wangu, lakini msimpe, subirini kwanza nikate roho yangu. Mama akaandika aloyaandika, kisha akakata roho, hata hajamaliza vizuri. Barua akapelekewa mtoto wake. Kuifungua barua inasema, mwanangu, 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 nimekulea bila ya baba mwanangu, nimekulea kwa mapenzi mwanangu, sikuoni sikusikii, tumbo la uchungu linaniuma, ikabidi mimi nije nikutafute mwanangu, lakini kuja kama hapa Ulaya umeniona mimi ni shetani na jicho baya kama la shetani. Mimi nakuambia ukweli halisi, hili jicho baya hili wewe ndio ulizaliwa nalo, ulikuwa unachekwa na watoto wenzio, nikaona tabu mimi, wewe unaumia. Nikaenda hospitalini nikatoa jicho langu zuri nikakuwekea wewe, lakini sijakuambia ili usiathirike kisaikolojia. Nikaekewa mimi hili jicho baya la kwangu zuri nikakupa wewe ukue uwe na furaha. Hiyo ndio tamaa yangu mwanangu. Leo wewe unakuja kunzomea mimi, unaniambia nina jicho baya kama jicho la shetani, unanisema namna kama hii, unanikataa mzima mzima. Sasa mimi nakuambia inshallah, endelea maisha yako na watoto wako wazuri wasiokuwa na macho ya shetani kama mimi, ila wewe ndo unaniua mwanangu. Mimi nasema endelea, ila nakwambia waila liqa yauma yujma'u Allahu alawwalina wal akhirin, tutakuja kuonana siku ambayo Allah atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho, tutakutana kwa Allah. Mama akafa. Yule bwana kuifungua ile barua, kuona wema wa mzazi namna hii, ndo atakamshukuru leo mzazi wake. Si lazima mzazi akwambie nilipitia haya, nilipitia. Kuna wazazi wengine mpaka mzazi wako astaghfirullah, anaziniwa kwa ganga kwa sababu ya mimba alokubeba wewe. Kila anaposikia uchungu tu anataka we mwanangu, mbona anaduma mwanangu, hajakuhadisia yote, we mshukuru tu, kuna mengi yamepita hapa kati hapa. Anakuja mbio ili amtake radhi mzazi wake, anamkuta mzazi wake anazikwa Muislamu. Ole wake yule mtu ambaye mama yake kamfilia ana kinyongo, baba yake kamfilia ana kinyongo, huyo hafanikiwi. Labda tumsaidie baada ya Ijumaa, tuangalie kama njia za kumsaidia zipo.
Tunamwomba Allah atujalie tusamehewe na wazazi wetu. Tunamwomba Allah wale ambao wamekosana na wazazi wao angalau kimaneno awasamehe kwa utukufu wa Ijumaa.